Dozen Selection.
Maua Sama yuko hapa kama jinsi ambavyo tumepromise.
Aye.
Yeah, you already know, you already know. Unasikiliza Empire, mimi naitwa Vidazen. Johnny just right here, Delvic, Maua mambo.
Poa, mambo mzima.
Poa mzima. Umependeza sana.
Fika mapema
Oh, thank you.
Ah, mapema
kabisa.
Ah, nimewahi we.
kabisa. She's on time.
Yeah.
Management anafanya kazi yake.
Ingekuwa so management angechelewa eh.
Is that a question?
Yeah, it is.
Yeah, ingekuwa sio management. Tulikuwa tuna management.
Mambo yanakuwa ni mengi.
Yeah, management.
Mambo yanakuwa ni mengi eh. Management ina umuhimu wake.
Basi huwezi kuamini, Bango anapita pita kwenye page yako ya Instagram nini, akanionyesha picha, Maua amenenepa.
Eh bana.
Mwanangu.
Eh bwana.
Yaliyomo yamo.
Acha.
Kula ugali umeingia kwenye magego.
Acha. Hongera.
Shukrani.
Hivi aliyomo yangu anasababishwa na nini?
Oh, sasa vitu vingine ningeongea mtakuwa on air kweli.
Maua bwana. Noma sana. Yo, Maua yuko hapa. 3 kamili za usiku ndo tuna log out, si ndio? Draw ya mshindo milionea na kukumbusha itachezeshwa saa 2 na dakika 55, kwa hiyo inabidi uzingatie. Zile ATM zilikuwa zinapatikana wapi?
ATM.
Zile za ngoma zetu zile ambazo
Sema ile unyama sana.
Ah, unyama eh?
Unyama sana.
Ah, meneja baki mwenyewe.
kitu
Ana akili sana fixer.
Hongera sana.
bonge la idea lile.
Yeah.
Kwa pale mtu alikuwa akisimama anafanikiwa kusikia nini na nini pale.
Alikuwa ana wimbo umewekwa, and then akiwa anasikiliza kuna ATM pale kama ana draw pesa hivi.
Ah, kwa pale okay, inabidi uweke hela.
Unajua? No, it was just for my fans. It was for free. But unakuwa unapata privilege ya kusikiliza kwa kwanza kabla haujatoka. Yeah.
Ah.
Na zilikuwa Mlimani City peke yake au?
Yeah.
Hongera sana.
Thank you.
Na zile ATM umezipataje? Kuna watu wangependa kufanya hivyo. Tenge za Empire.
Sasa hiyo itabidi tuongee na muongozi, management. Hadi tumeisajili kabisa.
Kweli.
Maua ana utani.
Just playing with you. Idea tumeisajili kabisa. Next time tunatangaza Tanzania nzima.
Watu wako.
You know.
Nice.
Yeah.
Mdundo wetu uko mjini.
Yeah.
DJ akashaondoka akatuacha.
Yeah.
Tunaendelea kufanya kazi zetu.
Exactly.
Tokea imetoka unaionaje? Imefikia target ambayo tulikuwa tunahitaji?
Beautiful. Yeah.
How?
Beautiful. Mapokezi mazuri kama unaona imeingia kwenye trends kwenye digital platforms tofauti tofauti.
Yeah.
And watu wameupenda na kama unavyoona, yeah.
Yeah.
Kufanya promotion kama ambavyo ulikuwa unafanya before, kwa sababu kutokea ATM hii ndio imekuwa first time.
Yeah. Yeah, the first time, yes.
Imepush kidogo numbers za listenership ya ngoma yako.
Yeah, numbers, kwa mfano kama Audiomack nimepata viewers, I mean listeners wengi kuliko sehemu nyingine zote. So to me nadhani ni progress kubwa, na wimbo ndio kwanza umetoka na bado unaendelea yani promotion hatujaifunga bado, tunaendelea so to me it's a big step. Yeah.
Ah.
Hongera.
Thank you.
Umempa na hongera. Nigeria kumeitika. Nigeria kumeitika huko Max.
Wananijua sasa, yani sio hivyo lakini tumefika. Kwa hiyo obviously in time itatokea.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Danza amenitumia message hapa.
Danza kwanza hivi. Ah, sawa.
Si angekuja tu studio aulize hili swali.
Okay.
Ah, sawa.
Eti Maua hajanenepa bure.
Ah.
She's pregnant.
Yeah. Oh, really? Oh, wow.
Yeah.
That's a beautiful news, Danzel.
Ah, usijifanye kama uelewi, yani yani kama yani
Yaani tuweke nyosha maelezo Maua.
Nadhani tulikuwa.
alivyoichukulia ni kama yani ni habari nzuri, yani kama sijui.
Oh, no.
Kama habari ni nzuri, yani ni nzuri kweli, yani ujue.
Vipi bwana?
Danzel anatakiwa kuja hapa sasa kunieleza. Nadhani hilo swali mngemuuliza Danzel.
Basi mimi Danzo nishakuelewa.
Danzel ni nzuri.
Tuliendeleze kuanzia hapo.
About the pregnancy.
Yeah.
I don't know. It could be.
How do you eti yani unakuwa
Ah, you don't know, yani okay.
I didn't check to see kama naweza nikawa na pregnancy or anything.
Oho, meneja sana.
Sasa meneja anataka kuleta mamlaka.
Meneja mbona unaharibu bana mipango?
What do you mean?
Hapo hao mameneja wanakaa nje ya studio wakati interviews zikiwa zinaendelea.
Bwana. Hebu tuendelee tulipokuwa tumeishia Maua. Tulikuwa tunakusikiliza.
I don't know, maybe you should ask people around.
Security, job to manager.
Nani? Damn. Mbona mnatia kigugumizi? Yaani nakuwa kigugumizi, confidence naondoka.
Ah, hujanenepa bure.
Ah, sasa kwani nyie mbona mmenenepa?
Nani amenenepa?
Bwana.
Bwana, it could mimi mwanamke. So inawezekana ni mimba, inawezekana sio, lakini vote ni heri.
Ah. Ah.
Yeah.
Sema ungewambia tu
I don't know.
Tutafurahi mi, uncle fulani proud.
Kwa nimenenepa to that extent, eh? Mpaka amenishtua, unajua.
sema angewambia tu wananchi wake kwamba bwana, mimi nina hiki.
Natarajia hiki.
Natarajia hiki, wawe updated mapema, wawe wanafahamu. Unajua nao angekaa wanajiuliza maswali mengi.
Sasa hiyo mpaka tufanye photoshoot jamaa kama wengine. Ah, wewe lazima niingie mjini. Sasa niingie mjini, apige wa photoshoot manini nini mapri nini sijui yale bridal shower, I don't know what.
Kwa lazima wapo. Yeah.
Inaitwaje sijui Mungu wangu. Tafurahi.
Utajua tu sio muda mrefu.
Hiyo sasa.
Lakini hongera.
So, oh wow, thank you.
Afu mbona leo unajua una akili nyingi sana.
Unyawa sana, mtaka mnikaange.
Hapana, si tungefurahi anakusalimia Uncle B.
Uncle, uncle, oh, nyama.
Unyama mwingi.
Ni kitu bwana.
Sana sana.
Unyama, mimi mwenyewe nimetamani.
Au siku nyingine unakuja kwenye interview kama hivi.
Sasa hiyo lazima tuiandae. Sasa unataka content iende tu nije nini niseme tu ovyo ovyo.
I say
Si tushakuelewa basi. Content mpaka iandaliwe, haitakiwi kwenda hivyo hivyo.
Yaani nije hapa na ma photoshoot manini kwenye jangwa huko na lingo fulani na peperuka tumbo na mimi.
mpaka iandaliwe. Ndio utakavyoenda kuvifanya hivyo eh?
I don't know, but kila mtu anafanya, so it's a trend.
Yeah.
Ukijaliwa kupata mtoto, unatarajia kupata, yani ungefurahi kupata watoto wangapi?
Watoto mapacha wawili tu.
Mapacha wawili.
Mapacha.
I love watoto wa kike nawapenda.
Wote.
Why?
I don't know, like, sisi tumezaliwa wengi wa dada. So I think I love the way tuna mshikamano, watoto wa kike wazuri. And the fact that I'm a girl, I know how I am, so I would love to get a mini me.
Sasa kwa sababu kwenu wengi watu wa kike, si ingekuwa vizuri angezaliwa wa kiume?
Mi napenda wa kike. Sasa sijui labda baba yake atataka wa kiume, but mi napenda wa kike.
Yeah.
Akitokea wa kiume tutamuita Hamisi.
Kweli mama mpenzi.
Umesema labda babake?
Atapenda wa kiume, lakini mi napenda wa kike. Akitokea like maybe, I don't know.
Babake anapenda sana wa kiume.
Yeah. Mbona kama kuna giza kinene?
Hamna, tumefurahi. Unajua hapa tumewaza watoto wawili tu.
Tuna watoto wawili tu.
Yeah, I would love to. Female and male, lakini females no so unajua watoto wa kike wazuri wewe. Wajaribu uone.
Ni kweli.
Sasa najaribuje?
Yaani kwa nini?
Kwa nini nijaribu?
Jaribu, watoto wa kike wazuri wanangu.
Ni wazuri sana. So project mpya imekuja hii hapa. Umeitambulisha kwa style ya kipekee kiukweli kabisa.
True.
Na baada ya hii project tunatarajia kupata nini kingine kutoka kwa Maua Sama?
Ni ngoma baada ya ngoma. Na tuna projects nyingi kali na collaborations bado zipo nyingi. And of course this time around kama mnavyoona ni back to back. Obviously album is coming.
Okay, sounds good.
Yeah, so mambo mazuri yapo.
Una expect ku drop lini your album?
Bado tunaendelea na EP kwanza, kuna mavideo kibao hatujatoa.
Mengi tu.
Yeah.
Mengi. Kuna wimbo wangu mmoja, hebu upige wimbo wangu.
Upi?
Unafikiri mimi nitakuwa nazungumzia wimbo gani?
Vimba.
Maua Vimba ujue ni ngoma kali sana.
Yeah, inapendwa sana.
Vimba, vimba, vimba ni mkwaju.
Hivi kwa nini Vimba umeshindwa kuitoa kama official song sasa?
Na TikTok ina trend sana.
Vimba eh?
Videos, yes, wanajirekodi sana. Wimbo umekubaliwa sana.
Vimba ni.
Kwa nini unachukua so long kututendea haki sisi mashabiki wa Vimba?
Unatuchukuliaje yani?
Yaani kwa mfano
Oh wow. Oh, beautiful.
tumekasirika.
This is beautiful to hear.
Unatuchukuliaje yani?
Nzuri. Oh, nimependa kama mziki kichwani mwangu. Nyama sana.
Vimba ni kitu.
Oh.
Hey, kitu sana.
Oh my God, naomba mnipepe.
Video itafanyika kweli?
Video ipo.
Ipo.
Yeah.
Wewe umeona?
Mimi
No, ipo.
iko ndani.
Ah, yani ipo, iko ndani.
Ipo eh.
Sasa kwa nini hutaki kuitoa?
Tatoa. Tatoa, si bado tunaendelea na promotion. Kuna video nyingi, kuna wimbo wa Jux tumeshoot pia.
Okay.
Kuna I have a lot of videos, you guys.
Okay.
Nilikuwa na nyimbo 7, so
Wakati una shoot na Alikiba, unajua uliandika pale ukasema masaa 3 location. Yaani nikaona labda sio swala dogo, hujazoea kukaa masaa 3 location labda.
Yani yule sasa nilikuwa na aibu kidogo. Kuna namna, kuna maposo, unajua wimbo ni wa mapenzi, lazima tuingie kwenye mahaba kuleta uhalisia. Sasa kwa mimi ilikuwa kidogo
Nakuelewa.
Vitu vipya.
vitu vipya, lakini unyama ni mwingi pia, alafu yani wewe tafrani.
Vigeni.
Yeah.
Yani sijui nisemeje, I was getting nervous, yeah, to be around him, especially kwa sababu
Yeah.
Kwani umezoea kukaa masaa mangapi location?
Dakika yani kama shot kimoja inakuwa 15 minutes, 20 minutes imemalizika.
Yeah, ile ilikuwa ni mara ya kwanza umekaa kwa muda mrefu, eh?
Yeah.
Na pia juzi kati hapa picha zako na Jux zilivyoanza kwenda kwenye social media zina leak. Kama mashabiki walikuwa wana mind for no, sijui walikuwa wana mind wanasema eti Maua sijui yani kama kajiachia sana.
Wana mind nini?
Did that disturb you?
No, it doesn't. Sasa mashabiki wanaongea tu jamani. It doesn't, and kwangu mimi naona ni kawaida. Na kwa sababu tulikuwa tunatengeneza tu clips kwa ajili ya wimbo na watu wakapata passive nyingine, wengine wakawa in love na the fact that maybe we should be a couple. I don't know, but to me nimeona ni kitu kizuri sababu kile lengo la kufanya wimbo, I mean promotions imeenda. Yeah.
Shemeji alivyoona hivyo alisemaje?
Ah, mwanangu, huwezi amini alikuwepo location.
Ungekuwa mkweli. Acha bana.
Lakini sasa hivi niko single.
Acha.
Yeah, I'm not dating.
Au zile picha za Jux ndo zilisababisha.
We
Mambo ni mengi, unyama ni mwingi.
unajua. Mama, mbona kama atuletea utofauti?
Yaani mambo ni mengi ta.
Ndio. Afu tofauti wenyewe
Sasa kwambie kitu, wewe ulikuwa hujawahi kunisanua sasa.
Kweli?
Yaani sasa mimi ndo nakusanua jinsi nilivyo.
Hebu nielekeze.
Huko behind the scene ndo, yani huyu ndio Maua sasa. Yeah.
Yani Maua leo kajiacha yani.
Yaani leo nimekuja nilivyo.
Leo kawa Maua.
Sijaja sijamvaa yule Maua mwingine mlomzoea, labda inawezekana.
Hapo kuna kitu alikuwa anajichanganya.
Au, au.
Sawa. Maua yuko hapo bwana.
Yeah.
Wimbo wake utasikiza time so nyingi. Yuko na DJ pale, kwa hiyo stick around, this is how we do.
TikTok.
Ai, hiyo ni Toto ya Maua Sama akiwa na Dija. Ukisearch ngoma unaiona jinsi ambavyo blogs za Nigeria jinsi ambavyo ameiposti ngoma, na kwetu sisi tunaona ni impact tayari kwamba Maua sasa anaanza kufahamika nje ya mipaka ya Tanzania, especially West Africa ambapo kuna market kubwa sana ya mziki.
Yeah.
Do you know that?
Yeah.
Aha. Unafikiri ni DJ amekupeleka ama wewe mziki wako yani sasa hivi uko level hizo?
Ni kitu ambacho kilikuwepo kwepo, lakini kwa asilimia kubwa ni DJ, kwa sababu yeye pia ni wakule. Ni kama jinsi yeye anapopata impact na huku, na mimi ni hivyo hivyo kwenye radio za kwao.
Yeah.
Yeah.
Mlikutana vipi na DJ?
DM.
DM.
Yeah.
Anamalizaga DM
Yani
Yeah.
tu.
DM.
Basi kama ni DM hii itakuwa ni DM ya kwanza imefanya kazi. Ile ya T-Pain inaanza lini?
Ile imeshafanya.
Tayari ishafanya nayo kazi.
Kwa sasa sisubiri naye wewe unajua kama haijafanya.
So DM nani alimfuata mwenzake?
Mimi hapa obviously.
Yeah.
Nilimfuata akapost kwenye page yake.
Yeah.
Unakumbuka alipost wasanii wengi ambao wanamfuata DM, and one of my me pia nikakuwepo pale.
Ah, yeah. Yeah.
Sasa nikamfuata sasa serious like you know.
Yeah.
And then he followed me. Alivyonifollow then akaniambia tukachat, then tukaongea kuhusu that's when it started, tukaongea na management yake, and that's when kitu kikaendelea.
Ni mtu aina gani?
He's kind and obviously pia unajua sasa hivi uzuri ni kwamba watu wa West Africa kama ulivyosema kuna market kubwa sana sasa hivi, na watu ni kama vile soko la Afrika limekuwa kubwa na watu wa kule pia wanaangalia huku.
Yeah.
Kwa it's very easy kwa sisi sasa kuonekana na sisi tukapata nafasi ya kutumia hiyo hiyo njia ya kupata connections za watu wa mbele.
Yeah.
Kwa hiyo wao pia wako open kufanya kazi na watu, I mean wasanii wa Afrika, ya ili mradi tuwe na marketing strategy nzuri ambayo inaweza ikamfanya na yeye atamani kuendelea kufanya kazi na wewe. Yeah.
Safi.
Yeah, safi sana.
Wanakunjua.
Hawana noma yani.
Yaani hawana noma.
Lakini usingekuwa msanii mkali nafikiri wangehangaika.
Ah, no.
Nafikiri ningejibiwa.
Pia wao wanapenda nani, sound ya Africa.
Yeah.
Yeah.
Ni msanii gani ambayo una wish one day kufanya naye collab bado hujamuendea DM?
Beyonce aendekee DM.
Ile itakuwa tayari zipo.
Yeah, nimeshajaribu obviously haifiki, inaandika kabisa kwamba she will not know.
Kwamba umemtumia?
Yani yeye ameblock DM zote hazifiki. Kwa hiyo jinsi ya kumfikia ni email. So
Hiyo unafanyaje hiyo?
Umependa hiyo?
yeah.
Nimependa hiyo DM ya nani ya
Mimi mwenyewe zamani kuna kitu
unawish na wewe utengenezee hapa. Hiyo nafikiri mpaka ongea na Instagram mwenyewe
Yani
nadhani itabidi yani ameblock DMs,
yani.
kibabe hiyo.
ukimtumia DM inaandika kabisa pale she will not see this.
Kwa haina mchongo hiyo.
Sema I love her and I wish one day tutafanya kazi. Lakini pia nampenda sana Brandy. Nadhani katika asilimia kubwa sana muziki wangu yeye ana play part. So I would love one day. Nilivyoona Tiwa Savage amefanya naye, to me, yani kama no, yani sio tu kama ameniwahi, kwa sababu it's my favorite song.
Kama amekuwa hivi.
At the same time ni watu ambao nawapenda na wote na ni kama vile nawaangalia. So to me nilivyoona wametoa nyimbo pamoja, I saw myself there.
Yeah.
So if it's possible for her, it can be possible for me.
Yeah.
So maybe one day now maybe I can. I know it's not a maybe.
Yeah.
It will happen.
Yeah, it will.
Yeah.
Na tunakutakia kila la heri on that.
Thank you.
The obvious.
Yeah.
Oh my.
So wakati tunaendelea kupromote EP, una plan za kutoa album lini? Yaani mipango ikamilika fresh
Inategemea sasa hapo. Na maana mimi nina nyimbo nyingi. So kwa maybe tunaweza tukatoa hizi zilizopo, maybe we can record, na pia kuna collaborations ambazo tunazisubiria zikamilike, ndio maana tukaona tuanze na EP kwanza.
ambazo tayari ushazifanya.
Yeah.
Maua hajajua album itatoka lini.
Uongozi utakuwa unajua?
Tunajua, lakini sasa pia tunasubiri vitu vingine vikamilike vidogo vidogo. So by the time it's done, it could be late this year or early next year.
Next year.
Yeah.
So mbaya.
Yeah.
Tunazisubiri. Na sisi kazi yetu ni kukukumbusha. Hilo ndo jambo la msingi.
Yeah.
Ile
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Noma sana.
Vimba limelia.
Vimba bonge moja ya ngoma hapa. Kila mtu anaijua kumbe. Watu wanaimba nini?
Watu wanaflow nayo nini? Ni kitu.
Ni kitu, ni kitu, ni kitu, ni kitu. So Maua Sama yuko hapa, unasikiliza Empire. Unajua na ngoma yake mpya inaitwa Toto ambayo amemshirikisha Dija. Tushaicheza, kama bado nenda kwenye hujaisikiliza, I mean nenda kwenye all digital platforms utakutana nayo. Na yeah, just like that. Ama kuna la ziada la kuongezea?
Yeah, just like that. I love you guys. Thank you so much. Of course, tuna nomination ya Afrima.
Bwana, hongera sana pia.
Thank you.
Maua leo tunampa hongera nyingi.
Kila sehemu ni hongera, kila sehemu ni hongera.
Yeah, hatujaonana siku nyingi, so obviously.
Uko nominated mara ngapi?
Mara moja, best female artist.
Okay.
And thank you so much, guys, for your votes and keep on voting.
Ni first time again.
Yeah, hiyo ni first time umekuwa nominated kwenye kategoria hiyo.
Your girl gotta win. Yeah. No, it's not the first time, but it's the, I mean, this time the first time nomination.
Okay. Yeah.
Yeah, obviously.
Unapigaje kura sasa huko?
Nadhani kuna website yao, ukifika kule unachagua Maua Sama, obviously.
Kwa hiyo link umetokea kwenye bio ama tutaikuta kwenye page yako ya Instagram?
Nadhani tukitengeneza poster.
Maua anaenda ki Wizkid. Unajuaga Wizkid?
Yeah, so you guys need just nenda kafuate kwenye website ya Afrima, na pia kuna page yao ya pia wameelezea kila kitu.
Vitu vingine viende huko. Yep.
Lakini shukrani sana for your love and support kwa wimbo wangu mpya na obviously Cinema EP, lakini pia kwa mimi hapa your girl, mnanibeba sana, nawapenda and I love you guys.
Yep.
Kwa mtu yoyote mwenye kutaka kujua zaidi kuhusu mimi, natumia @MauaSama kwenye platform zote. I'm in social media everywhere @MauaSama. So search me and my music. I love you.
Ai, na buso amepigwa. Wakulukulu wamelipokea.
Wakulukulu wana bahati sana.
Wakulukulu wamepigwa buso wamelipokea bwana. Wakulukulu. Hawanaga noma.
Hawana noma.
Wamechill tu muda wanasikiza Empire.
Ai, 0754 mwisho.
Ai.